Limeweza kupita ambalo tumehitimisha siku ya Jumapili, juma ambalo lilikuwa lina thimu inayosema kwamba ushindi tuupatao kwa njia ya hekima, kutimiza hatima yako. Katika hili juma nimemwona Mungu kwa jinsi ya ajabu na tofauti sana. Na Mungu aliendelea kunihudumia sana, ile hali haikuweza kuniacha. Na wakati naendelea bado kuhudumiwa katika hii thimu na bado namtafakari Mungu, mpaka siku ya Jumatatu usiku ndo nikapata ujumbe. Wakati nimeendelea kutafakari na nikawa namuuliza Mungu, kuna kitu gani hasa kwangu? Wakati nimeendelea kutafakari hii thimu na sijajua kama nitakuja kuhudumu, Roho Mtakatifu akanikumbusha, akaniletea ujumbe ambao Baba aliweza kuhubiri katika kongamano la Ruth wa Matumaini 2024. Sasa nikaanza kujiuliza kutoka hii thimu tuliyokuwa nayo na ujumbe wa kongamano wa 2024 vinaingilianaje? Wakati mwili umechoka natamani kwenda kupumzika, roho ilazi, mwili ni dhaifu. Nikajiambia mwenyewe ngoja tu nisome notes, kwa sababu nilirudia ule ujumbe afu nikauandika. Lakini nikawa nasukumwa sana kurudia ile ibada. Mtakatifu aliendelea kunihudumia sana. Na siku ile Baba alihubiri kichwa cha ujumbe kilichosema, ingawa nimejeruhika lakini bado mimi ni mrembo. Sasa wakati natafakari kile kichwa afu nafuatilia ile ibada, lakini huu sio ujumbe wangu. Huu ni utangulizi tu kwa namna ambavyo Mungu ameweza kutuhudumia katika hili juma. Akasema ingawa nimejeruhika lakini mimi ni mrembo sana. Wakati nafuatilia ile ibada nilimshangaa Mungu. Yaani Mungu alinihudumia upya, ni kama ndo siku ya tukio lenyewe. Na alipokuwa anahubiri ule ujumbe Baba, niliona watu hata wale wa upande wa pili. Yaani wakati Baba anaongea zile pointi, niliona wanamshangilia Mungu. Niliona wanamtukuza Mungu na ni wa upande wa pili. Kuna kitu kikaingia ndani ya moyo wangu. Nikasema Mungu, ina maana mtu kumbe anaweza akaguswa na ujumbe ukaweza kuponya na kuweza kuganga maisha yake na kumpa tumaini la kuweza kuinuka tena. Wakati nimeendelea kufuatilia ule ujumbe, nimeumaliza. Na kuja kushika simu ndo naambiwa nije nihudumu leo. Lakini kwa sababu bado nilikuwa nahudumiwa na lile juma lililopita, afu nikaconnect na ile thimu, ingawa nimejeruhika lakini bado mimi ni mrembo. Usiku nikawa nimechukua ile karatasi ya maombi. Wakati nafikiria kwamba nianze kuomba zile prayer point, Mungu akanipa kuzingatia thimu ya mwaka huu. Nikaitazama ile thimu afu nikawa ninaomba. Na sikujua kama nitakuja kupita huko. Wakati Mungu amedudumia tena kwenye thimu, nikawa nasema, yani kutoka juma ambalo tumetoka kuhitimisha siku ya Jumapili la ushindi utupao kushinda kwa njia hekima, hatima yangu lazima itimizwe. Mungu kanipeleka kwenye thimu ambayo Baba alihubiri akasema, ingawa nimejeruhika lakini mimi bado ni mrembo. Alafu mwaka huu, mwezi huu tena mwezi wa 6, tunaenda na thimu ya kwamba kwa sauti ya imani maisha yangu na yawe ya faida. Nikasikia ndani yangu kuna mzigo sana na nikaanza kuomba. Wakati naomba Sasa nimeshika ile karatasi, nikaanza kutafakari yale Mungu aliyoyafanya ile siku ya kongamano, nikaanza kutafakari yale ambayo Mungu aliyafanya juma lililopita, alafu nikaanza kutafakari hii thimu ya mwezi huu wa 6 ambayo inasema kwa sauti ya imani maisha yangu na yawe ya faida. Wakati natafakari hii thimu, niliona kama kuna kitu kimeluka. Unajua ule mzigo ambao nilikuwa bado nahudumiwa nao, nilisikia kama kuna kitu kimeluka ndani yangu. Na aina ya kitu ambacho nilisikia kama kimeluka ndani yangu ni kama ile habari ya Mariamu na Elizabeti. Biblia inasema kwamba Elizabeti na Mariamu, Mariamu alipotoka kwenda kumtembelea Elizabeti, Biblia inasema alipoenda kumsalimia akasema ndipo Elizabeti kitoto kilichokuwa tumboni kwake kiliweza kuruka, na Elizabeti akaanza kupiga nini? Akaanza kupaza sauti. Ndani yangu nikasikia sauti ya shangwe, ndani yangu nikasikia sauti ya matumaini, ndani yangu nikasikia nguvu ya kuweza kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Mungu anapotuhudumia katika haya majuma, Mungu anapolituma neno kupitia kinywa cha mtumishi wake, tusiishie tu kwamba tumehitimisha ile siku. Tunatakiwa kwenda kurudi na kutafakari na kutafakari na kutafakari, kwa sababu unapotafakari ndivyo ambavyo Mungu anaendelea kujifunua ndani ya maisha yako, ndivyo ambavyo Mungu anaendelea kujidhihirisha ndani ya maisha yako, ndivyo ambavyo Mungu anaendelea kukugusa kwa namna ya ajabu na ya tofauti sana. Na hapo ndipo ambapo ukatoka ujumbe wangu, ukatoka kwenye ile thimu yetu ya mwezi huu katika juma la unabii ambalo liko mbele yetu, kwamba kwa sauti ya imani maisha yangu na yawe ya faida. Lakini mimi sitaigusa yote, nitagusa kwa upande wa sauti ya imani. Hakuna asiyejua, ninaamini kwamba imani kuwa ni chanzo chake ni Mungu mwenyewe ambaye ni neno lake. Mungu alipoanza kuumba mbingu na nchi, kwa imani alianza kutamka, na alipoanza kutamka vitu vilianza kutokea kama alivyokuwa anatamka. Na wakati ule hajaanza kutamka, Biblia inasema kwamba nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na Roho wa Bwana alikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho Mtakatifu alikuwepo, lakini kwa sababu Mungu muumbaji alikuwa hajatamka, kwa hiyo mazingira alikuwa bado yametulia. Lakini Mungu alipochukua hatua ya kuanza kutamka, vitu vikaanza kutokea, vitu vikaanza kuumbika. Wakati nimeendelea kuangalia hii sauti ya imani na maisha yangu na yawe ya faida, nikafungua kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 9. Na wakati ambao nilikuwa na utafakari kuhusiana na ile thimu ambayo baba alifundisha, ingawa nimejeruhika lakini mimi ni mrembo, ndani yangu nikasikia kwamba ile ilikuwa ni sauti ya imani, ilikuwa ni sauti ya matumaini kwa wale watu, Kwa lile neno lilivyokuwa linatumwa kwao, wale watu kuna kitu ambacho kilikuwa kinafanyika ndani ya maisha yao. Na nikaja hapa nikasema, Mungu, kila mtu anaweza kusema kwamba ninaamini, ninamwamini Mungu. Umeokoka? Ndiyo, nimeokoka. Unamwamini Mungu? Ndiyo, namwamini Mungu. Lakini imani huwa ina viwango tofauti. Imani ya kwangu ni tofauti na mtu mwingine. Imani ya kwako ni tofauti na jirani yako. Kwa hiyo imani ni jambo ambalo ni mchakato ndani ya mtu ambayo inakuwa siku baada ya siku. Imani ndani ya mtu huwa inazaliwa mahali ambapo akili zako, ufahamu wako, kila kitu cha kwako kimefika mwisho. Wakati una uwezo wa kufanya kitu fulani na ukaweza kufanya kile kitu, hiyo sio imani. Lakini wakati ambapo akili zako za kibinadamu umepanga mipango yako vizuri, kila kitu kiko vizuri, lakini ghafla kitu kinaenda tofauti na mwelekeo ambao uliweza kuupanga wewe. Unaweza ukawa una nguvu za kimwili, za kiuchumi, lakini ule uchumi wako kuna mahali utakusaidia, lakini kuna mahali hautakusaidia. Sasa pale unapofika mwisho wa akili zako na ukaamua kunyanyua mikono yako juu kuanza kumtazama Bwana, na katika kuinua mikono yako juu kumtazama Bwana, alafu Mungu anakuletea msaada. Mimi ninaamini msaada ukitokea lile eneo, lazima Jumapili usimame hapa uweze kumpa Mungu utukufu. Kwa nini tunasimama Mungu kumpa utukufu? Kwa sababu tunajua yale ambayo yametendeka na kufanyika juu ya maisha yetu. Tunajua ya kwamba si kwa nguvu zetu, tunajua kwamba si kwa akili zetu. Yaani tunajua ni mkono wa Mungu asilimia zote imeweza kutendeka hivyo katika maisha yetu. Na kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 9, nikakutana na habari ya wafalme watatu. Na hao wafalme watatu, mfalme wa kwanza alikuwa mfalme wa Israeli, mfalme wa Yuda na mfalme wa Edomu. Mfalme wa Yuda na mfalme wa Edomu waliungana wakati mfalme wa Israeli wameweza kumuasi kutoka kwa mfalme wa Moabu. Alipomuasi huyu mfalme wa Israeli, huyu mfalme wa Israeli aliweza kukasirika. Na alivyoweza kukasirika, akaamua kwenda kupigana vita juu ya mfalme wa Moabu. Lakini kwa sababu alikuwa ni mfalme, akaamua kushirikisha wafalme wenzie ambaye alikuwa ni mfalme wa Yuda na mfalme wa Edomu, ili kuongeza nguvu ya kwenda kushambulia ule mji wa Edomu, kwa sababu mfalme wa Moabu aliweza kumuasi. Wafalme wa Pili sura ya 3, Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 9. Akatoka wakati ule ule mfalme Yoram katika Samaria, akawahesabu Israeli wote. Akaenda akatuma kwa Yoshafati mfalme wa Yuda, akasema, mfalme wa Moabu ameniasi. Je, utakwenda pamoja nami tupigane Moabu? Akasema, nitakwenda. Mimi ni kama wewe, watu wangu ni kama watu wako, farasi zangu ni kama farasi zako. Akauliza, njia ipi tutaiendea? Akajibu, njia ya jangwa la Edomu. Basi mfalme wa Israeli Akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edomu, wakazunguka mwendo wa siku 7, wala hapakuwa na maji kwa jeshi wala kwa wanyama walio wafuata. Walipoenda kuzungumza, kushirikiana, ni wafalme bwana, wana hela, wana silaha, wana magari, wana wanyama. Wakati wanaianza hiyo safari, kwa sababu ya vile walivyokuwa navyo vya kimwili, wakawa na uhakika kwamba ile safari tutafika, tutawashambulia na kuwafanya mateka. Wakiwa wako kwenye ile safari, Biblia inasema kwamba wakafika wakazunguka. Sasa nilikuwa nawaza kichwani kwangu, kama walikuwa wako safari, manake si walikuwa wanatembea, kwa nini tena walianza kuzunguka? Wakaanza ile safari, na walipotembea kwa mwendo wa siku 7, Biblia inasema kwamba maji yakawaishia. Maji yalipowaishia wakati wanaenda vitani, maji ya jeshi lake hamna, mfalme hana maji, wanyama wao hawana maji. Wamefika mahali ambapo ni njia panda, hawaoni njia, japokuwa walikuwa ni wafalme, hawaoni mlango, hawaoni majibu, yani hakuna kitu chochote kinachoendelea. Mfalme wa Israeli akaanza ndani yake kuona kama Mungu anataka kuwachukua mateka. Akaona kama Mungu ameruhusu waweze kuchukuliwa mateka. Huyu ni mfalme amejipanga, ana uwezo wa kila kitu, ana majeshi. Na kwenye hii dunia tunayoishi kuna aina ya watu ambao yani wana kile kiburi cha uzima, kwa sababu kuna vitu ambavyo wanavyo, wanaona kwamba hawaoni umuhimu wa kumtegemea Mungu kwa asilimia zote. Lakini Biblia inatuambia kwamba katika njia zako zote mtegemee Mungu, mtumaini Mungu. Mfalme ameanza safari kwa kujipanga kwa vitu vya kimwili, akijua kwamba anaenda kupigana ile vita na anaenda kuweza kushinda ile vita. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Wafalme, kile kitabu cha Wafalme kuanzia sura ya pili, Wafalme wa pili sura ya 3 mstari wa 5, ni mstari wa 5 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 10. Anzia mstari wa 9 mpaka wa 10. Wakiwa katika ile safari maji yameisha. Unajua maji huwa yanawakilisha nini? Uhai. Na kama maji yanawakilisha uhai, kama ilifika mahali kwamba maji yameisha, manake kulikuwa kuna jangwa. Na kama kulikuwa kuna jangwa, manake kama Mungu asingeweka wazo ndani ya Yehoshafati kwenda kumtazama Elisha, wale watu wangeweza kufia katika lile jangwa. Basi mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edomu, wakazunguka mwendo wa siku 7, wala hapakuwa na maji kwa jeshi wala kwa wanyama waliowafuata. Endelea mbele. Mfalme wa Israeli akasema, ole wetu. Na hapa ndipo ambapo somo langu linapoenda kuanzia.
Kwa sauti ya imani. Mfalme wa Israeli akasema, ole wetu, kwani Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mkononi mwa Moabu. Wewe mfalme ulianza safari ukajiamini kwa sababu una connection ya wafalme wengine, ukaamini kwa farasi, ukaamini kwa silaha za vita kwamba utaenda kuufikia ule mji na kwenda kuuteka nyara. Kwa nini toka mwanzo usingepata wazo la kwenda kumuona mtumishi wa Mungu? Mfalme akafika hapa, mazingira yakaanza kuzungumza ndani yake. Maji hakuna, na kama maji hakuna, manake tunafia hapa. Na katika kufa hapa sifi peke yangu, nitakufa mimi na hawa wafalme na wanyama wangu. Tunapozungumzia imani, ujue kwamba imani huwa ina vita. Wakati unasema ninamwamini kwa jambo fulani Mungu, adui na yeye anaanza kukuletea aina ya mazingira ya kukusemesha, kuona kwamba hilo jambo haliwezekani. Kwa sababu hili tuweze kuingia katika maisha yangu na yawe ya faida, ina maana msingi wetu ni imani. Biblia inasema imani chanzo chake huwa inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Mfalme akaanza kujiambia yeye mwenyewe ole. Akawa anafikiria kwamba Mungu amewaleta pale ili waje wafie pale. Na akiwa katika hiyo hali, mstari wa 10, Biblia inasema kwamba mfalme wa Israeli akasema, ole wetu, kwani Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mkononi mwa Moabu. Lakini Yoshafati akasema, je, hapana nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono ya Eliya. Yoshafati akasema, neno la Bwana analo huyu. Basi mfalme wa Israeli na Yoshafati na mfalme wa Edomu wakamshukia. Wakaamua kwenda kumfata mtumishi wa Mungu ili aweze kuwapa mwelekeo katika ile safari waliokuwa wanaiendea. Na alipoanza ile safari kwenda, wakamkuta Elisha. Na kwa sauti ya imani kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu Elisha, Mungu akawapa mwelekeo wa safari yao. Mungu akawapa matumaini ya safari yao. Lakini wakati huo alikuwa amejipanga akiamini ya kwamba kwa sababu ya vile nilivyojiandaa kwamba tutaweza kufika ile safari. Katika maisha yetu tunayoishi, ni lazima tujue kwamba hakuna jambo lolote tunaloweza kwa nguvu zetu, kwa akili zetu, kwa fahamu zetu, kwa kitu chochote zaidi ya huyu Mungu peke yake. Zaidi ya huyu Mungu peke yake. Biblia inasema hawa wanataja magari kwenye kitabu cha Zaburi, wengine wanataja farasi, Lakini wewe katika hali ya mazingira yako utalitaja jina la nani? Hatuna jina lingine zaidi ya hili jina la Yesu peke yake. Hilo jina ndilo ambalo linaweza kuwa msaada katika maisha yako, katika nyakati na mazingira yoyote unayoyapitia. Ukishajua Mungu ndiye msaada wako, ukishajua Mungu ndio kila kitu juu ya maisha yako, watu waje wasije, bado utaendelea kukaza kumpenda huyu Yesu, kwa sababu ni Mungu ndio huwa anagusa mioyo ya watu waweze kuja juu ya maisha yetu. Mfalme wa Israeli alikuwa na connection na wafalme wenzao, na alikuwa anaamini ile safari walioiendea kwamba wataenda kushinda, kwa sababu walikuwa na silaha, walikuwa na wanyama, yani wamejipanga. Ni kama leo useme mkuu wa nchi anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini kuna mahali Mungu alitaka kumwonyesha kwamba bila mimi wewe Mungu hauendi wala haufiki mahali popote. Haufiki mahali popote. Mungu alikuwa anataka kumwonyesha kwamba pamoja na silaha zako zote za vita, pamoja na kwamba wewe ni mfalme, Mungu alitaka kumwonyesha kwamba hakuna vita ambayo unaweza ukashinda pasipo mimi Mungu kuweza kukusaidia, pasipo mimi Mungu kuweza kusimama upande wako, pasipo mimi Mungu kuingilia kati. Ukishajua hivyo, utaishi maisha yako siku zote ukimshukuru Mungu, ukimtukuza Mungu, ukimtegemea Mungu, ukimtumaini Mungu katika kila hatua ya maisha yako. Itafika mahali wewe mwenyewe utajua ndani yako ya kwamba sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo ndani yangu. Kama ni uzima hapa nilipo, ni uzima ni kwa sababu Mungu amenipa. Kama kuna mapambano na kuna vita ambayo Mungu ananitetea, sio kwa sababu mimi ni mwema sana, sio kwa sababu mimi ni mzuri sana, bali ni kwa sababu ya uaminifu wa Bwana na neema ya Mungu juu ya maisha yangu. Hatushindi kwa sababu tunazo nguvu sana. Hatuvuki kwa sababu tunazo connection sana. Tunavuka, tunatetewa kwa sababu ya sauti ya neno lake la imani kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunashinda kwa sababu hiyo. Tunashinda kwa sababu hiyo. Ukishajua ndani ya moyo wako kwamba maisha yangu mimi bila Mungu siwezi, kila siku utanyenyekea kwa Mungu. Kila siku utatamani kumtafuta huyu Mungu. Juzi hapa kwenye ile juma ambalo limepita, wakati baba akiwa kwenye yale maombi, tumesha shiriki meza ya Bwana kwenye yale maombi. Ilikuwa ni Jumamosi au Jumapili, sikumbuki, ilikuwa Jumamosi au Jumapili. Jumamosi. Baba alihubiri, alipokuwa naomba akawa anaachilia yale mafuta ya hekima ya Mungu. Akasema hivi, mwanangu, ninakuombea uwe na hekima, kwa sababu kushindwa kwako watanicheka mimi. Mnaelewa? Wakati baba kwenye yale maombi ya moto, lile neno nililiona likiwa linatoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu, afu likaja kwangu. Lakini lilivyokuja kwangu, mimi nilijiona niko salama. Umeelewa? Nilijiona niko salama. Na lile neno kwa sababu mimi lilikuja afu nikajiona salama, alikutua kwangu. Yaani unajua niliona limeruka kama mshale, likaenda kwa mtu mwingine.
Sasa wakati naendelea kutazama kwamba haya ni macho ya katika damu na nyama au katika roho, nikajikuta niko macho naomba, lakini naona mbona lilikuwa la kwangu lakini limeenda sehemu nyingine. Wakati ufahamu unaniijia, nikasikia yule mtu pale anahudumiwa sana, lakini moyoni mwangu nikasema hili lilikuwa la kwangu. Kilichotokea, Biblia inasema kwamba ajizaniaye kuwa amesimama, huyo mtu naangalia asifanyeje? Asianguke. Kilichotokea, kuna mtu nikawa niko naye. Sasa kuna jambo nikawa ninamwelekeza. Wakati namwelekeza, yule mtu akapaniki, akaja juu. Alafu akanitolea macho. Nikisema macho, baba, macho yale ya ukali. Na mimi nikamtolea macho. Akaniambia hivi, nakupa miaka 3 tutaona huduma yako. Sasa wakati naendelea kutafakari, yani unajua ilikuja ni pap pap. Wakati natafakari lile neno limekuja, Mungu alinisaidia, kumbukumbu zangu zikarudi ghafla. Mungu akanirudisha kile kitu ambacho baba alikuwa anahudumia, alafu mimi nikajiona niko salama. Alafu likaenda kwa mtu mwingine. Kitu kikatoka ndani yangu. Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za nani? Za shetani. Na lazima uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Nikasema akili kanirudia, nilikuwa kama ni kufumba na kufumbua. Mtoto wa simba ni simba bwana yeye. Yaani na mimi nikasimama. Nikasema umesemaje? Nikasema umesema miaka 3. Na mimi nikamwambia 3 mara 3 6. Ukiongeza 3 9. Nikamwambia hayo unayotaka nipate mimi yatakurudia wewe mara 9 katika jina la Yesu. Nikaona amefanya hivi macho. Nikamwambia atakurudia mara 9 katika jina la Yesu. Akaenda akaenda hivi. Nikamwambia wewe unijui wewe. Mtoto wa simba ni simba. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha nini? Kwamba katika hali usiozani au kuzania, ni lazima ujue kwamba vita ambayo Mungu anatutetea, vita ambayo Mungu anatupa kushinda, hatushindi kwa sababu ya nguvu zetu, ya uwezo wetu. Mtu yoyote asikudharau. Mtu yoyote asikuone kwamba wewe uko duni sana. Hicho kitu lazima ukikatae, kwa sababu ndani yako unaye mfalme wa wafalme. Ndani yako unaye Bwana wa mabwana. Yeye anasema ni simba wa kabila la Yuda. Unapoona mishale imenyanyuka juu yako, na wewe lazima unyanyuke kama simba wa kabila la Yuda. Na nikasema kwa sauti hii, sitakatishwa tamaa, sitavunjwa moyo, sitarudishwa nyuma. Nilivyorudisha hiyo mishale, nilipata nguvu na ujasiri ambao hujawahi kuona. Nilinyanyuka kama simba jike ambaye anaenda kutafuta mawindo. Simba akiwa anaenda kutafuta mawindo huwa yuko makini sana, anajua kitu gani anachokitafuta. Kwa sababu kila aina ya vita na mapambano juu ya maisha yetu, hatushindi kwa sababu ya nafasi ambazo tunazo katika mwili. Hatushindi kwa sababu ya uwezo wa kiuchumi. Hatushindi kwa sababu yani kuna vile vya kimwili vya kutamaniwa. Tunashinda kwa sauti ya imani, kwa sababu ndani yetu tunaye Mungu na mfalme wa wafalme. Wao wanapotaja farasi, wao wanapotaja magari, wao wanapotaja nafasi zao, Wao wanapotushusha na kutufanya tuwe duni ili tudumishwe tuweze kunyanyuka, lakini ndani yetu tunaye simba wa kabila la Yuda. Anaponyanyuka tunakuwa juu yao. Anaponyanyuka yeye anatuinua na kutuketisha mahali pa juu. Unajua kuna kitu nimekataa ndani yangu. Hamna kitu nimekataa ndani yangu kama mtu kuninyanyasa na kunishusha thamani yangu, wakati ndani yangu ninaye Mungu aliye wa thamani kubwa. Mfalme akainuka akajipanga. Alafu nikamwambia hivi, yani wewe unajeuri kwa sababu hujawahi kupigwa na kitu kizito. Nikamwambia mimi ni mdogo, lakini matukio niliyokutana nayo kwenye hii dunia yanazidi umri wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ukivikataa kwenye maisha yako, maanisha kuvikataa. Ni lazima ujue kwamba si kwa nguvu zako zinazokupa kushinda, si kwa nguvu zako kunapokupa kuinuka. Ulishawahi kuwaza kama ndo hauko kwenye madhabahu ambayo ina nguvu za Mungu? Wewe uko tu unatumika, kumbe kuna watu wamekupa miaka 2, kuna watu wamekupa miaka 3. Wewe unaenda tu, unaenda tu. Unajikuta mtu unaishia mahali pabaya na hujui vita imeanzia wapi. Kwa lakini tunaposimama katika nafasi zetu, Mungu anatoa vile vitu vya ndani, mtu anajikuta amelopoka, kumbe Mungu ameamua kuacha wazi moyo wake. Kwa sababu Biblia inasema kinachomtoka mtu ndicho kilichoujaza nini? Moyo wake. Mtu asije akakutamkia neno, hata kama ni mpendwa, hata kama ni rafiki yako, ukaliacha lile neno lina hang katika ulimwengu wa roho. Akitamka neno baya, hakikisha pale pale unalifuta kwa damu ya Yesu. Yaani unampa za uso shetani nawe pale pale. Kwani Yesu alimwambiaje Petro? Alijua Petro alivamiwa, akamwambia rudi nyuma shetani. Adui akiamua kuvuruga maisha ya mtu, atumii silaha za mbali sana. Anatafuta kimpenyo fulani akuja kutumia yule wa karibu yako. Kwa ni lazima ujue kwamba bila Mungu hatutaweza kushinda wala kuweza kufika mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni nguvu zile za kimwili tu za kawaida, Mungu labda ili amuinue mtu anaangalia tumbo lililomzaa, anamwangalia ukoo aliotoka, hivi tungekuwa hapa sisi? Tusingekuwa hapa. Lakini kwa sababu ya thamani ya pendo la Mungu, Mungu anatustahilisha na kutuweka mahali ambapo tulitakiwa kufanyeje? Kuwepo.